Jele sete maya.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Litoko semerete. Retebo.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masanda rabose.
haufanani na kitu,
Oria takaya manda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Oriko rabasata ya mama.
mtuliza bahari.
Lotiki.
Alafu baada ya hapo wakawa wamemaliza hivyo, kwa hiyo ile maiti inaenda kuzikwa na lile jina la yule mtu, na lengo ni nini? Lengo ilikuwa ni kuachilia vitu fulani kwenye maisha ya yule mtu. Kwa hiyo uharibifu ama lile agano likiwa ni agano la mauti, ya kwamba wakati yule mtu anaoza na ile maiti inaoza, na huyu mtu maisha yake yatoe harufu hivyo hivyo, yaoze hivyo hivyo, yawe na uharibifu hivyo hivyo. Kwa hiyo haya ni maagano ambayo huyu mtu anaingia kwa siri. Sasa hata huyu aliyefanyiwa hajui, kwa sababu aliyefanya hivi ndio anayezungumza, yule aliyefanyiwa hajui, lakini matokeo yatatokezea kwa yule aliyefanyiwa bila kujua ya kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa nini? Kwa siri. Ndio maana nikasema hawa watu wanafanya vitu hivi kwa siri. Kwa unaweza ukashangaa tu uharibifu umetokea, uharibifu kwenye uchumi na kwenye maeneo mbalimbali, lakini kumbe kuna kitu ambacho kimefanyika kwa siri. Kuna kitu ambacho kimefanyika kwa siri. Kwa haya ndio maagano ambayo nayazungumza ya kwamba yanafanywa kwa siri. Kwa unakuta mtu anaingiziwa kwenye maagano, mikataba fulani inaingia na uharibifu unatokezea. Mfano, mama mmoja bahati mbaya ameshafariki, lakini yeye alienda kwa mganga wa kienyeji na kufanya vitu vibaya sana. Na vitu vibaya sana. Na yule mganga akamwambia naye achukue majina ya mume wake. Yeye alienda kufanya kwa ajili ya mume wake. Chukua majina ya mume wake alafu aende jalalani. Akachimbe shimo kwenye katikati ya jalala. Aliweke lile jina la mume wake, alizike kwa ile jina. Lakini achukue nazi na vitu vingine, alafu avunje juu ya lile jina, alafu afukie. Baada ya siku chache yule baba alikuwa anafanya kazi ya tours, akafukuzwa kazi, maisha yakaharibika. Na kwa jinsi hiyo, kwa sababu yeye ni mke wa yule baba, akafungua mlango juu ya mume wake uharibifu, lakini pia na mlango ukafunguka juu ya watoto, kwa sababu kuna vitu vingine pia alifanya kwa ajili ya watoto, akifikiria kwamba anasaidia. Kwa shetani hakuna kusaidia, kwa sababu shetani hatoi uzima. Bwana Yesu atusaidie. Shetani hatoi nini? Uzima. Hakuna useme sijui naenda kwa mganga eti ili kutengeneza. Ukienda kwa mganga ni kwa lengo moja la kuua, kuchinja, kuharibu. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya nani? Hiyo ndio kazi ya shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndio kazi ya nani? Ya shetani. Kwa hiyo akaenda akaleta uharibifu mpaka kwa watoto wake. Na mtoto wake mmoja akanipigia simu siku hiyo ananieleza ya kwamba baba, naomba mtumishi, naomba unisaidie. Napita kwenye wakati mgumu. Nini? Nikilala kitandani namuona chatu. Alikuwa yuko shule anasoma, lakini kitandani akilala, akigeuka pembeni hivi ana joka. Sio kwenye ulimwengu wa roho, anaona kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ikampelekea shida mpaka hata kwenye swala la kielimu. Kwa hiyo nini nazungumza? Na baadaye hayo maagano pia yakaanza kumtesa yule mama mwenyewe. Yule mama akaanza kuteswa na hayo maagano ambayo alienda akaingia akifikiria kwamba anatengeneza vitu fulani. Kwa sababu kazi ya ibilisi ni kuharibu na kuua na kuangamiza. Lile agano likaja likageuka kwake, akaanza kuishi maisha ya mateso tena kwa kiwango ambacho hana amani, kwa sababu akikaa hivi anaona vitu vinatembea. Anakaa hivi, yuko labda amekaa kitandani, anaona bundi anaingia, bundi anakaa juu ya kitanda. Anaanza kuonyesha watu, angalieni bundi huyu hapa. Yaani maisha yakawa magumu, yakawa magumu sana sana sana. Kwa nini? Maagano yanayoingiwa. Hebu tuende kwa huyo baba. Huyo baba matokeo yaliyotokezea kwake, hajui nini sababu ya kufukuzwa kazi. Lakini sababu ya kufukuzwa kazi ni kile kitu ambacho huyo mama amefanya, ya kwamba akaenda akazikwa jalalani. Jalalani Wapi? Jalalani ni mahali ambapo watu wanatupa uchafu. Je, mahali ambapo panatupa uchafu, mahali hapo panaweza pakakaa ofisini? Panaweza pakaaminika akapewa wageni kuwapeleka huko Serengeti, Ngorongoro? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali pa jalala, ni mahali pa kutupiwa uchafu, ni mahali pa kila neno baya kuachiliwa hapo, ni mahali pa kila uovu na nini na nini kuachiliwa hapo. Kwa hiyo maisha yake yakaharibika, lakini mambo hayo yalifanywa na nani? Na mke wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza juu ya maagano ya siri. Na mbaya sana, yule baba hajaokoka. Yule baba alikuwa hajaokoka. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kuweza kujinasua kutoka kwenye maagano hayo. Ikawa ni ngumu kujinasua kutoka kwenye maagano ya namna hiyo. Kwa hiyo haya maagano watu wengi wanaingia kwa siri. Nawaambia tena, yanafanyika kwa nini? Kwa siri. Ukipata kujua ni neema ya Mungu, lakini yanafanyika mafichoni, yanafanyika siri, yanafanyika kwa namna tofauti tofauti, lakini lengo ni kuharibu maisha ya mtu. Lengo ni kuharibu mifumo ya watu, ya maisha yao kiuchumi, maisha yao katika maeneo mbalimbali. Na ili uweze kujinasua kwenye mitego hiyo, ni lazima tu uwe na Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Haleluya. Sio kana kwamba hayo maagano yawezi yakabatilika. Hata liwe limefanywa na nani, linaweza likabatilishwa kwa maombi katika jina la Yesu. Amina. Linaweza likabatilika. Au amefanya kaka yako, au amefanya dada yako, au amefanya shangazi, au amefanya mme wako, au amefanya mke wako, au nani amefanya. Iwe umefanya wewe mwenyewe, kwa maombi tu katika Kristo Yesu, maagano hayo hubatilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni vitu vya siri, hauwezi ukasema ya kwamba wewe uko salama. Kwa sababu ni vitu vya siri, huwezi ukasema ya kwamba wewe uko. Hebu mwambie jirani yako hayo maneno. Mwambie jirani yako hayo maneno. Mwambie kwa sababu ni vitu vya siri, huwezi ukasema wewe uko salama. Kwa nini huwezi kusema ya kwamba wewe uko salama? Kwa sababu ni siri. Kwa sababu ni siri. Nilikueleza ushuhuda habari za mama mmoja ambaye naye alifanya kitu cha kipumbavu cha kichawi hivyo. Na huyo alitumwa na ni mwanamke ambaye alienda kwa mganga kwa ajili ya vitu fulani, na mganga wa kienyeji akamwambia, sasa angalia hii hapa Angalia hii hapa nikuonyeshe kitu kwa huyu. Huyu ameenda kwa mganga, huyu mama. Na alipoenda kwa mganga, alienda kwa mganga kwa ajili ya vitu fulani ya mambo ya kichawi hivyo. Yule mganga akamwambia, nenda kalete kucha za mme wako. Nenda kalete kucha za mme wako. Nenda kalete vitu fulani fulani vya mme wako. Nenda kalete mate ya mme wako. Na mbaya sana tena akamwambia, nenda kawe na mme wako, alafu chukua hicho kitambaa ukilete. Huyu mtu alienda akafanya hivyo. Akamwambia, alafu chukua majina ya ndugu upande wa mume wako. Unaona? Kachukue majina sio tu ya mume wake, ya ndugu upande wa mume wake. Akayapeleka kwa mganga. Yakafanyiwa walivyofanya hivyo vitu vyote. Akaambiwa aende akaziki, vikaenda kuzikwa chini ya mti mkubwa mahali ambapo maji yanapita. Na uharibifu umetokea kwa yule baba. Yule baba hajui mpaka leo. Mpaka leo hajui. Ilibidi nimuulize, kwa nini nasema hivyo? Ilibidi nimuulize yule mama, hebu niambie, wakati umeenda kufanya ya mambo ya kishirikina, sawa, yuko kwa Yesu sasa. Wakati unafanya ya mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, hivi vitu ulichukua kwa mume wako, anajua ulienda kwa mganga ukafanya hivi vyote? Hajui. Ulichukuaje kucha za mume wako wakati mume wako hajui? Kasema, mtumishi, unajua nilimwambia, si nilimkata tu kucha. Niambia ulimkataje?
Naambia nilichukua tu na nili, nikamwambia mume wangu mpenzi, sogea hapa leo nikukate kucha. Baba akafikiria kwamba anapendwa. Mate ulichukuaje? Hivyo alivyochukua. Siniulize hata. Akayapeleka. Yule baba hajui. Hajui. Hajui kabisa kilichotokea ni kitu gani. Hajui. Lakini maagano ambayo yalifanyika, na yale maagano yamemsababisha yule baba leo hii ninavyokuambia hana mtoto. Alikuwa anafuga jogoo, yule jogoo hawiki tena tangu hapo. Si mnanielewa eh? Nini? Uchawi. Kwa hiyo kuna watu wengi wameingizwa kwenye maagano magumu, na yanafanyika kwa nini? Kwa siri. Mwambie tena mwenzako, kwa siri. Kwa nini nasema ya kwamba hauko salama? Kwa sababu vitu hivi ni vitu vinavyofanyika kwa nini? Kwa siri. Watu, biashara zimekufa, vitu vimekufa, lakini vilivyofanyika ni kwa siri. Siku moja nilikuwa niko mahali fulani, nilikuwa nafundisha semina mahali fulani. Akaja mama mmoja na mume wake. Wamekuja wameshika picha mkononi. Wananionyesha jinsi ambavyo walivyokuwa. Kwa hiyo ananionyesha picha za magari. Ananiambia unaona ili gari ilikuwa ni gari langu la kutembelea. Ukimwangalia anayesema, ukiangalia anachokuonyesha ni vitu viwili tofauti. Anambia, anachukua picha nyingine. Unaona hii hapa? Ili hapa ilikuwa ni gari langu la kubebea majani ya ng'ombe. Unawaangalia walivyo, unaangalia maisha ambao wanakuelezea na picha wanazokuonyesha, wako na magari na nini na watoto wako vizuri, maisha yani yalikuwa mazuri. Saa hiyo wanakuambia maisha yamevurugika, yameharibika, hakuna kitu chochote ambacho kinaenda. Uchumi umeharibika kabisa. Sio uchumi tu kuharibika, watoto wamevurugika, lakini pia na yule baba ndoa imevurugika. Kila kitu kimeharibika. Yule mama wakati huo anasema ya kwamba hivi ninavyofikiri mtumishi, na mimi nilikuwa nimepanga sasa niondoke zangu tu, nitoroke niondoke. Nini? Maisha magumu, kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunamuomba Mungu. Tukamuomba Mungu. Wakaniambia kitu kigumu sana, ya kwamba mtumishi, kama ni kuomba tumeomba. Kama ni kuomba tumeomba. Wakanionyesha hapo nje, wakaniambia tumeomba mpaka siku moja tukamtafuta mtumishi mmoja, akatuambia ya kwamba ili tuweze kutoka kwenye maagano, kwa sababu maagano yaliyoingiwa ni magumu, kwa lazima na sisi tuchinje tena mnyama. Kwa hiyo wakaenda wakatafuta mnyama wakamchinja pale, wakamwaga tena damu hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo vitu vikawa vingi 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 sana. Lakini wakati naomba, Roho Mtakatifu akawa ametusemesha kwa ajili ya maisha yao yalizikwa kupitia maagano. Kwa hiyo kuna mtu alifanya maagano ya giza na akazika maisha ya hao watu. Zika kila kitu, akazika biashara, zika elimu za watoto, zika kila kitu, kila kitu kikazikwa. Wakati huo tunakutana na huyu baba, na huyu baba naye jogoo alikuwa wiki miaka mitatu. Miaka mitatu hamna kitu. Kwa hiyo tukaanza kuomba. Tukakaa, Roho Mtakatifu akazungumza ya kwamba nenda mkaombe kwenye kaburi la kwao. Hapo kwao kuna makaburi. Kwa hiyo tukaenda hapo kwenye hilo kaburi, tukaomba kwa ajili ya kutangua lile agano ambalo lilikuwa limefanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa kile kitendo cha hao watu kuzikwa kwenye makaburi. Kwa tukafanya maombi, tukafanya maombi, tukafanya maombi, tukafanya maombi. Nakumbuka ilikuwa ni kama kuanzia saa 4 hivi. Kwa tukafanya maombi, baadaye tukamaliza maombi, tukawa tumeondoka hapo. Jioni Mungu akajibu moja. Bwana Yesu asifiwe. Jioni Mungu akajibu moja. Yaani saa 9 tunaingia kwenye ibada, yule mama anakuja anafurahi. Nini? Jogoo amewika. Kwa hiyo hilo la kwanza likatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Na baada Ya muda mrefu, maisha yao yameshabadilika. Maisha yamebadilika. Nini nataka nikuonyeshe? Kuna mtu aliingia agano kupitia ulimwengu wa kichawi, akafunga maisha ya hiyo familia. Kwa uchumi umeharibika, magari wamebaki na picha. Wamebaki na picha za magari, magari hawana. Wamebaki na historia ya kwamba nilikuwaga hivi, nilikuwaga hivi. Lakini hayo maisha ukweli tena wakati huo hayapo. Nini? Maagano ya giza. Naye yanafanyika kwa nini? Kwa siri. Mwambie jirani yako yanafanyika kwa siri. Haja kuelewa, mwangalie usoni tena, mwambie yanafanyika kwa siri. Mwangalie usoni, mwangalie usoni, mwambie tena yanafanyika kwa siri. Inawezekana na huyo anafanyaga kwa sababu wana alama, kwa sababu ni siri. Mwangalie tena usoni, mwambie wanafanya kwa siri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vitu hivi vyote, maagano haya yote yanaweza yakabatilishwa kupitia Kristo Yesu. Amen. Kupitia Kristo Yesu. Lakini yanabatilishwaje? Cha kwanza, kusudia ndani yako kumtafuta Kristo. Amina. Mtafute Kristo sio ili tu maagano yabatilishwe upate unavyovitaka, lakini mtafute Kristo maisha yako yawe na faida katika ulimwengu huu na ule ujao pia. Kwa sababu haina faida ya kwamba ukapata kila kitu kwenye ulimwengu huu afu ukapoteza ufalme wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusudia, kwa hiyo kusudia kumtafuta nani? Kusudia kumtafuta Kristo. Mwambie jirani yako, kusudia kumtafuta Kristo. Mwambie tena. Mwambie tena. Kwenye kitabu cha Nyakati wa pili ile sura ya 14, angalia pale maandiko yanasema hivi, ule mstari wa pili. Basi Asa akafanya yaliyo mema na yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, kwa maana ameziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akakatakata maashera, akaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri za Mungu wao. Ule mstari wa sita anasema, baada ya kumtafuta Mungu anasema hivi, labda ule mstari wa tano anasema hivi, tena akaondoa katika miji yote ya Yuda mahali palipo juu pa sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele zake. Ule mstari wa saba anasema hivi, naye akawaambia Yuda, na tujenge mji na kuziangusha na kuzungushia maboma na minara na lango na makomeo, nchi bado ingalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta naye ametustarehesha pande zote. Kwa hiyo kiini cha kustarehe kwako, kiini cha amani yako, kiini cha kuwa huru, kiini cha kukombolewa iwe ni Bwana, kwa sababu umeamua kumtafuta Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, amua kumtafuta Bwana. Kwa hiyo tukimtafuta yeye Bwana atatustarehesha. Tutakuwa salama. Tutakuwa salama dhidi ya mitego ya Ibilisi. Mitego ya maadui ni mingi. Huwezi ukashinda bila Mungu. Huwezi ukashinda bila Mungu. Kwa hiyo kuwa na maisha ya kupendeza Mungu, kuishi maisha ya kumheshimu Mungu, kuwa mtu wa maombi wakati wote na majira yote, hii ni silaha pekee itakayokufanya uwe salama kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome ule mstari wa Nyakati wa pili ile sura 26 tena. Nyakati wa pili ile sura 26 ule mstari wa 3 anasema hivi: Uzia alikuwa ni mtu wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye liliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Mstari wa 4, akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia baba yake. Ule mstari wa 5, akajitia nia kumtafuta Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu Katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Bwana alimfanikisha. Haleluya. Aliweka nia. Hebu sema kuweka nia. Rudia tena. Rudia tena. Alidhamiria, ama kwa tafsiri nyingine aliamua kusudia kutoka ndani ya kina cha moyo wake kumtafuta Bwana. Na maandiko yanasema wakati amedhamiria, ameamua kumtafuta Bwana kwa moyo wake wote, Bwana alimfanikisha. Bwana alimfanikisha. Bwana alimfanikisha. Na wewe ukiweka nia kumtafuta Bwana, ukiweka nia kumtaka Bwana kwenye maisha yako, Bwana atakufanikisha. Mungu atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Weka nia kumtafuta Mungu naye Mungu atakufanikisha. Mwambie jirani yako, weka nia kumtafuta Mungu naye Mungu atakufanikisha. Mwambie tena, weka nia ya kumtafuta Mungu naye Mungu utakapomtafuta atakufanikisha. Amen. Atakufanikisha. Utafanikiwa katika jina la Yesu. Utafanikiwa katika jina la nani? Jina la Yesu. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu, haijalishi maagano ambayo maadui wameingia, mikataba ambayo wameingia, vifungo walivyokufunga, chochote walichokufanyia, haijalishi, wewe mtafute Mungu. Hiyo tu. Mtafute nani? Mtafute Mungu, ama utafute uso wa Mungu. Kwa sababu lengo la maagano ambayo maadui wanaingia, mojawapo lengo hilo ni kwa ajili ya kumpokonya mtu vitu vyema ama vile vitu vizuri, vile vitu vizuri. Kitabu cha Isaya ile sura ya 17 ule mstari wa 14, Mungu anasema hivi: wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawapo. Yaani ukiamua kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote, anasema kwao au maadui sasa ambao wamefanya maagano juu ya maisha yako kuweka uharibifu, anasema hivi, kabla ya mapambazuko watakuwa hawapo. Haleluya. Alafu anasema hilo ndilo fungu lao waliokufanya nini? Wakutekao. Sura ya 17 Isaya ule mstari wa 14. Wakati wa jioni tazama kuna hofu, na kabla ya mapambazuko hawako. Hilo ndilo fungu lao wakutekao, na ajali yao waliotunyang'anya, ajali yao waliotunyang'anya, ajali yao waliotunyang'anya, ajali yao waliotunyang'anya, ajali yao. Anaposema hapa waliotunyang'anya, sio wanyang'anyi kwa jinsi tu ya mwili. Sasa katika ulimwengu wa giza wanyang'anyi mwilini, wananyang'anya rohoni. Ndio maana wengine wanaweza wakaota ndoto ya kwamba wamenyang'anywa pochi, wameibiwa simu, wamechukuliwa hichi na hichi. Maana yake ni kitu ambacho wanakunyang'anya kwenye ulimwengu wa roho, alafu matokeo kwenye ulimwengu wa mwili, hivyo vitu vinaondoka, hivyo vitu vinapotea, hivyo vitu vinaisha. Lakini wameshughulika na ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Ndio maana nilikuwa kushuhudia juu ya mama mmoja ambaye alifanyiwa kitu cha kibaya cha kichawi hivyo cha maagano ya giza. Akaja akaona, alikuwa ni mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mkubwa tu, na alikuwa anapata fedha nyingi na faida nyingi na watoto wanasoma nje. Lakini siku moja akaona mkono wake umevunjwa. Mtakumbuka niliwafundisha, umekatwa kabisa na umewekwa kipisi cha gogo. Kwa hiyo huku mikono yote ni vipisi vya gogo. Baada ya kukutana na kitu cha namna hiyo, hata hakuomba. Kwa hiyo matokeo yakaanza, biashara zikaanza kuharibika. Alikuwa anafanya biashara za kuuza vyuma na nini, biashara zikaanza kuharibika. Alikuwa anaagiza vitu mbalimbali, nondo, masemtrela kwa masemtrela, lakini mwisho wa yote vitu vyote vikaisha. Akatamani kwenda kukopa benki ili kuongezea mshahara, akaenda akakopa benki. Kama adui amekwisha kuiba kwenye ulimwengu wa roho na mkono umeharibiwa, hata sikushauri ukakope, kwa sababu utafanya nini? Itapotea. Upate uponyaji kwanza wa mikono yako, ufunguliwe kwanza, urudishiwe kwanza vile ambavyo Baba Aliviweka kwenye mikono yako, afu ukafanye kazi sasa, afu ukafanye biashara. Hapo ndipo utaona faida. Akaenda akakopa zaidi ya milioni 150, zaidi ya milioni 150, kama sitakosea 180. Akaenda akakopa kuingiza tena kwenye biashara. Ameenda akakopa, zile fedha zote zikaisha, zote zikaisha. Wakati huo benki wakaanza kudai fedha zao, na watu wengine ambao walikuwa wanadai, kila mmoja akaanza kupita na kitu chake. Huyu amechukua nyumba fulani, huyu amechukua hichi na hichi, amepelekwa huku, na bahati mbaya na ni mwanamke, alafu mume wake ameshafariki, watoto na wenyewe wamevurugika kabisa, elimu imevurugika, wanasoma hawaelewi, wako nchi za nje, wanatumiwa hela zinaisha bure. Akaishiwa kabisa. Benki wakaja wakamalizia lile, alikuwa na eneo fulani kulikuwa kuna nyumba nyingi tu, benki wakaenda kutaka hivyo vitu. Maisha yameharibika. Lakini ni kitu ambacho kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo nataka leo Mungu akufanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba Mungu sio tu ufanyiwe kitu cha kikawaida, sio kitu tu cha kikawaida. Hebu naomba nisome mstari huu hapa. Naomba nisome huu mstari hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15. Matendo ya Mitume sura ya 15. Hichi ni kitu ambacho Mungu atafanya kwa watu wanaomtafuta. Amina. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 15 anasema hivi ule mstari wa 16. Baada ya mambo haya nitarejea, nami nitajenga tena. Hebu sema tena. Rudia. Nami nitajenga tena. Anamaanisha nini akisema atajenga tena? Anamaanisha nini? Urejesho, sawa eh? Maana yake ukisema urejesho nini? Maana yake walijengwa wakafanya nini? Wakabomolewa. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, baada ya mambo haya nitarejea, haya nitarejea, nami nitajenga tena nyumba ya Daudi iliyoanguka. Weka jina lako pale. Amina. Nitajenga tena maanguko yake, nami nitasimamisha, nami nitaisimamisha. Ili lengo, kwa nini Mungu akujenge tena? Kwa nini Mungu akurejeshe tena? Ulipoteza vitu, vimepotea kwenye mikono yako. Roho ya kibiashara, roho ya faida imeondoka kwenye mikono yako. Huna mikono, hichi na hichi kimetokezea. Kwa nini Mungu akurejeshe tena? Nisomee 17. 1 2 3. Rudia tena hili. Ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana. Ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana. Ili wanadamu waliosalia wamtafute Bwana, na mataifa yote ambao jina langu limetajwa kwao. Nataka wewe hichi ambacho Mungu yuwakufanyia leo iwe sababu ya wengine kumtafuta Mungu. Kuna kitu, kuna mtu kufanyiwa ili afurahi. Sizungumzi juu ya hicho. Sizungumzi Mungu kutenda ili ufurahi. Lakini hichi Mungu anatenda ili watu wengine wamtafute. Kwa hiyo kitu ambacho ukubali wewe, kubali kumsema Mungu atakaye kufanikisha katika hili. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Mungu anaenda kufanya, ana restore tena, anarejesha, anakurejeshia tena vilivyopotea, ili watu wakikuuliza imekuwaje tena maisha yako, usiwe na hofu wala usiogope, ambie ya kwamba ni Yesu wa Nazareti amenitendea.
Ili wamtafute, ili wamtafute Mungu, ili wamtafute Mungu aliyetenda kwako, aliyetenda kwako. Haleluya, haleluya. Naomba nirudie kwa mara ya tatu. Haya ambayo Mungu anaenda kufanya sio wewe ufurahi, lakini ni ili watu wamtafute Mungu. Unasema unazungumzia nini? Nasema hivi, kuna watu hawawezi wakamtafuta Mungu wako ikiwa wewe unafanya biashara auuzi kama wao. Hawawezi wakamtafuta Mungu wako. Kwa nini wamtafute Mungu wako? Nataka uuze zaidi yao ili waje wakwambie, jirani, mbona wewe unauza sana? Mbona wewe unauza sana? Jana mtu mmoja amenitumia message ya kwamba mtumishi, sasa hivi ninakuja Adonai, silii nikiomba, silii machozi ya uhitaji, bali ninalia machozi ya shukrani. Anasema nimefiwa na mume, mume wake alifariki, na wote wakaanza kumwangalia jinsi ambavyo ataaibika. Kwa nini? Watoto wanasoma kwenye shule ambazo zinapaswa kulipwa hela nyingi, hana kazi, mume wake amekufa, ndugu upande wa mume wote wamemweka pembeni, watu wote wamemweka pembeni, ndugu zake wote wamemkataa. Kwa nini? Kwa sababu unaendaga kwenye maombi, sasa tuone. Anasema Mungu alichokifanya, wale wote ambao walikuwa wanasubiri nifadhaike, leo watoto wao wamerudishwa manyumbani shule. Wale wote ambao walikuwa wananidharau, wana hali ngumu, wanashangaa nimependeza, wanashangaa. Imebaki kusema ya kwamba huyu atakuwa na mwanaume sio hivi hivi. Naye akamwambia ni kweli, naye mwanaume ambaye anaitwa Kristo. Kwa hiyo nataka Mungu akufanyie kitu, watu waulizane. Haleluya. Mungu akutendee kitu, wakija kukuuliza usisite kusema ni Mnazareti, wala usilitaje jina la mwingine, wala usitaje naendaga maombi kwa Luka. Wewe waambie tu ni Yesu, hivyo inatosha. Waambie ni Yesu amenitendea. Haleluya. Kama walifikiria kwamba utafedheheka, utakonda, waone ukinenepa. Sio kwa kunenepa kwa kujiwekea magodoro, afya ya Mungu. Haleluya. Nataka Mungu akurejeshe kitu. Nataka Mungu akuinue tena. Nataka Mungu afanye marejesho kwenye mikono yako. Urejeshewe tena mikono. Urejeshewe tena mikono. Urejeshewe tena roho ya kibiashara. Urejeshewe tena roho ya faida. Uondolewe, utengwe mbali na madeni, utengwe mbali na hasara, utengwe mbali na magonjwa, utengwe mbali na maumivu. Kristo Yesu anatosha. Nasema Yesu anatosha. Hauhitaji mzizi, hauhitaji irizi, hauhitaji sauti ya babu aliyekufa. Kristo Yesu anatosha. Amesema onjeni muone ya kwamba mimi ni mwema. Haleluya. Haleluya. Nataka leo uonjeshwe utamu wa Yesu. Lakini tukubaliane jambo moja, ya kwamba utamweleza aliyetenda ni Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie uko tayari kuwaeleza watu ya kwamba atakayekufanyia, aliyekufanyia haya ni Yesu. Nasema Yesu anatosha. Nasema Yesu anatosha. Kaka mmoja alikuja juzi hapa akaniambia, mtumishi, namshukuru Mungu, alipata wazo hapa la kufungua kampuni ya utalii. Anasema nimefungua kampuni ya utalii na kipindi hichi ambacho kuna corona ndicho kipindi ambacho Mungu amenipa kazi nyingi. Kipindi ambacho watu hawaoni neema ndicho kipindi ambacho yeye pata neema. Nataka Mungu akutendee. Nataka Mungu awashangaze watu. Yaani hicho ndicho nachotaka. Hicho ndicho nachotaka. Hicho ndicho ambacho ninataka. Watu wakikuuliza, jirani, imekuwaje maisha yako yamekuwa mazuri hivi? Waambie ni Yesu. Waambie ni Yesu. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari kumtambulisha Yesu? Uko tayari kumsema Yesu? Uko tayari kumsema Yesu? Naomba simama. Naomba simama. Naomba simama. Naomba simama. Naomba simama. Yesu anatosha. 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 Sijui umepoteza nini, lakini kitu ambacho najua Baba anarudisha ili watu wamtafute. Ni majira lazima dunia imgeukie Kristo. Ni majira ambayo Arusha imgeukie Kristo. Ni majira ambayo wenye dhambi wamgeukie Kristo. Hivyo anatenda kwa ajili ya jina lake. Hallelujah. Hallelujah. Nyosha mikono yako mbele. Ikunjue mbele za Mungu. Kunjua mikono yako mbele za Mungu. Sijui ni mikono, mimi sijui. Lakini nyosha tu mikono yako. Inawezekana kwenye ulimwengu wa mwili tunaona mikono, kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni magogo. Inawezekana kwenye ulimwengu wa mwili tunaona mikono, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni fagio. Inawezekana kwenye ulimwengu wa mwili tunaona mikono, lakini kwenye ulimwengu wa roho huna. Ndio maana kila unachofanya kinakufa. Unaibiwa vitu vingi vyema upati. Yesu anaweza tena. Yesu anaweza tena. Yesu anaweza tena. Yesu anaweza tena. Amua tu kuto kumchanganya. Amua tu ndani yako, Baba, siko tayari kukuchanganya. Siko tayari kukuchanganya na irizi. Siko tayari kukuchanganya na uchawi. Siko tayari kukuchanganya na ushirikina. Nimekubali, naweka nia ndani yangu kukufata wewe tu. Wewe tu, wewe tu, wewe tu. Na kama wameingia maagano maadui, maagano hayo yanabatilika leo. Hayo maagano yanabatilika leo. Hayo mapatano waliopatana, wewe umepatana na mauti juu yako, wewe umepatana na kuzimu juu yako, wewe umepatana kukuingiza kwenye agano lolote, wewe wamekuingiza kwenye eneo lolote la giza. Mwisho, mwisho, Baba anataka kujitwalia utukufu. Na amesema utukufu wangu sitampa mwanadamu, na wala sifa zangu sitagawana na sanamu. Sitagawana sifa zangu na sanamu. Sitagawana sifa zangu na sanamu. Hatagawana na sanamu. Hatagawana na sanamu. God my Lord. Jelerebeko sayamasi. Rikorobo koria mandara bakasira. Rokoria mashandara bakosira. My God, my Lord, my Jesus. My Jesus, my Jesus, my God. Oh, Bwana Yesu, itazame mikono. Lora koria masia, jenderebo kosira. Lakataramandorobo koria masaya. Itazame mikono. Umesema unakuja tena. Unawarejea tena. Unawarejea tena. Unawarejea tena. Unarejea kwenye maisha yao kwa upya. Unarejea kwenye maisha yao kwa upya. Unarejea kwenye mikono yao kwa upya. Unarejea uchumi wake tena. Unarejea familia yake tena. Unarejea mahusiano yake tena. Unarejea ndoa yake tena. Unarejea watoto wake tena. Unarejea amani ya watoto wake tena. Unarejea biashara zake tena. Unarejea nyota yake tena. Yesu, tumepoteza, lakini kwako kuna kurejeshewa. Amepoteza, lakini Yesu leo unamrejeshea tena. Karabakoria Masaya jenderebokosira, katika jina la Yesu. Rekorabakoshenderebose, kwa jina la Yesu. Hebu tulia.
Hebu tulia. Funga macho yako, tulia kimya. Katika jina la Yesu. My Jesus. Nataka nikuongoze maombi hapa. Lakini Roho Mtakatifu ana agenda na mtu. Kuna mtu ambaye hajaokoka na Mungu anataka kumfanyia kitu. Nataka nitoe nafasi hii kwa ajili yako ambaye hujaokoka na unataka kutengeneza na Yesu. Nyosha mkono tu hapo ulipo, nyosha juu kabisa. Hujaokoka na unataka kuokoka, asante. Nyosha juu kabisa, usiogope. Asante. Hujaokoka na unataka kuokoka, tengeneza maisha yako na Kristo Yesu. Oh, Mungu aingie na wewe agano jipya. Agano jipya. Sogea hapa mbele. Fanya haraka, sogea hapa mbele. Asante. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Sogea tu, sogea tu. Sogea tu. Mungu anakutaka. Mungu anataka. Mungu anakutaka. Ukija hapa mbele, funga macho yako. Mungu anakutaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sogea tu. Nataka kutengeneza maisha yako na Kristo. Sogea tu. Sogea tu. Sogea tu. Nataka kuokoka, sogea tu mbele. Sogea tu mbele. Yesu anakupenda. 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 Hallelujah. Hallelujah. Sogea tu. Sogea tu. Najua hujaokoka na unataka kumpa Yesu maisha yako bila kulazimishwa na mtu, sogea mwenyewe. Raba shanda raboseke. Rikanda rabakori ya masia. Rita ya mashakanda rabakora basika. Rinda rabakori ya masia. Kwa sababu itatufaidia nini kupata ulimwengu wote na fahari na vitu mbalimbali, ukapata fedha, ukapata magari, ukawa na nyumba nzuri, alafu ukapoteza, ukapata hasara ya nafsi yako. Nafsi yako ni ya thamani kuliko kingine chochote, kuliko chochote, kuliko chochote. Hallelujah. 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 Uliyesimama huko nyuma, nyosha tu mikono yako mbele, na mlioko hapa mbele, wekeni mikono yenu kwenye moyo, weka mkono wako kwenye moyo, funika macho yako. Funika macho yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba uliye hai, sante kwa sababu ni furaha iliyoje mwenye dhambi mmoja anapotubu na kugeuza maisha yake na kuamua kurudi kwako tena. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya uamuzi huu juu ya mtoto wako. Ameamua mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote. Ameamua kutoka katika vilindi vya moyo wake yeye mwenyewe ya kwamba Bwana, nimegundua na kuhitaji kwenye maisha yangu. Bwana, nimegundua maisha yangu yanakuhitaji wewe, kwa sababu mimi pasipo wewe Bwana siwezi nikafanikiwa na siwezi kufanya jambo lolote. Mtoto wako amekuja mbele zako kuja kuyatengeneza maisha yake na wewe Bwana. Roho Mtakatifu, mtoto wako amekuja kutengeneza na wewe. Amekuja kutengeneza na wewe Bwana Yesu. Wewe unayesamehe dhambi, wewe unayeondoa uovu, wewe unayefuta makosa ya watu. Tazama watoto wako wamekuja mbele zako e Bwana, kwa sababu wanakuhitaji kwenye maisha yao. Wanakutaka wewe siku ya leo. Wameileta mioyo yao kwako Mungu uliye hai. Wanakutaka kwa upya tena kwenye maisha yao. Wanakutaka wewe peke yako. Ukiwasamehe dhambi na kugeuza maisha yao, ukiingia ndani yao na kuwafanya kuwa viumbe wengine wapya kabisa, wakiwa na maisha mengine kabisa yenye msingi katika wewe. E Bwana, na ukapata kusikia kuanzia sasa. Ewe Ibilisi, najua wamekuwa wa kwako kwa muda mrefu, lakini leo wameamua wenyewe Tena bila kulazimishwa na mtu yoyote kurudi kwa Kristo Yesu. E Mungu, ukapate kusikia sauti zao, ukapate kusikia matamko yao, ukapate kusikia juu ya sala yao na juu ya maamuzi ambao wameyachukua, Mungu, na ukawasaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba baada ya sala hii Bwana wakadumu ndani yako siku zote za maisha yao, wasikuache wewe Mungu uliye hai, ukitembea nao, ukiwashika na kuwapigania, ukiwatetea kwenye nyakati zote na majira yote, kwa ajili ya ukarimu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati umeweka mkono wako kwenye moyo wako, hebu rudia sala hii kutoka ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Hebu sema, Bwana Yesu, asante kwa kunivuta kwako. Asante kwa kunivuta kwako. Nimeisikia sauti yako ya upendo, nami nimeamua mwenyewe siku ya leo kuyasalimisha maisha yangu kwako, kuyasalimisha maisha yangu kwako. Ee Bwana Yesu, ninakiri wazi mbele zako ya kwamba mimi ni mtu mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi sana, nimekuwa muovu sana, nami nimekubali kutubu siku ya leo, kugeuka siku ya leo. Ee Bwana Yesu, naomba toba mbele zako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwenye maisha yangu, kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, nikakukasirisha wewe kwenye maisha yangu. Naomba siku ya leo unisafishe kabisa, unioshe kabisa mimi dhambi zangu, uovu wangu na makosa yangu. Naomba leo hii nafungua moyo wangu na kukaribisha wewe, ewe Yesu Kristo, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu kuanzia leo. Ewe Bwana Yesu, nikiwa na akili timamu na mkataa shetani na kazi zake zote na nguvu zake zote na maagano yake yote na makubaliano yake yote, ninakukubali ewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Naomba leo hii ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike tena jina langu kwenye kitabu cha uzima cha waliosamehewa dhambi, wale waliookoka, wale waliooshwa, wale waliotakaswa kwa damu yako, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, leo hii nimeokoka kwa damu ya Yesu. Nisaidie nidumu ndani yako maisha yangu yote. Shetani asinishinde, shetani asinishinde, wala dhambi isinishinde, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe dhambi. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu kuanzia sasa. Karibu ndani yangu kuanzia sasa. Tawala maisha yangu kuanzia sasa. Nimeokoka leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Hebu endelea kusema asante Yesu, nikuombee mbele za Mungu. Baba, asante kwa ajili ya wokovu mkuu huu uliofanya kwa ajili ya watoto wako. Na wakabidhi mbele zako kwenye mikono yako mitakatifu. Wamesema wale wote waliokabidhiwa mikononi mwako hakuna hata mmoja aliyopotea. Nami na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Najua hakuna hata mmoja atakayepotea kwa jina la Yesu. Uwashike wewe, uwalinde wewe dhidi ya mwovu ibilisi na kazi zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asirudi nyuma hata mmoja. Neema yako ikawalinde na kuwatunza. Wapatie marafiki wazuri. Weka roho wako ndani yao atakayewasukuma katika kusoma neno lako na katika kuomba, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu huu, katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ongera, umeshaokoka. Ishi maisha matakatifu, usitende dhambi, tembea na Mungu, soma neno la Mungu na uombe, na Mungu atakuwa pamoja nawe maisha yako yote. Mbarikiwa na Yesu. Haleluya. Mshangilie tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, nyosha sasa mikono yako mbele katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mbele. Hebu rudia sala hii katika jina la Yesu. Funika tu macho yako, rudia sala hii katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimesikia neno lako la uzima likisema na maisha yangu. Ninapoyaangalia maisha yangu, ninapoyakagua maisha yangu, ninaona wazi kabisa yako maagano ya kichawi, yako maagano ya giza yaliyoshikilia maisha yangu, yaliyoshikilia moyo wangu, nafsi yangu na mwili wangu. E Bwana Yesu, leo hii mimi fulani, mimi mwenyewe nimeamua leo kuja kwako Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, yako maagano, iko mikataba iliyofanyika kwa ajili ya maisha yangu, yako maagano ya giza tena ya siri yaliyonifikisha hapa nilipo. E Bwana Yesu, lakini leo ninajua jambo moja, ninajua jambo moja, njia ya kutoka kwenye mauti, njia ya kutoka kwenye giza, njia ya kutoka kwenye maagano haya, kwenye mikataba ya shetani, zina wewe, ewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ikiwamo dhambi yoyote iliyoniingiza kwenye maagano haya, yakiwepo makubaliano yoyote ya kichawi na kitendo chochote cha giza kilichoniingiza kwenye maagano haya, E Bwana Yesu, leo hii ninakubali kutoka kwenye mikono ya miungu yoyote, kutoka kwenye mikono ya mawakala wote wa shetani walionishikilia. Wakala yoyote anayejitambulisha kama mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji, aniachie leo hii. Natoka kwenye mikono ya wakala wa siri aliye mchawi na mshirikina, aliye mchawi na mshirikina. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, hiyo mikono iliyonishikilia kwa muda mrefu, wakaiba mali zangu, wakaiba vitu vyangu, leo hii ninakubali mimi fulani kukiri mbele zako ya kwamba ni wewe mwenye nguvu ya kunisaidia, ya kunitoa kwenye utawala wa giza, kwa jina la Yesu. Kila agano na kila mkataba wa kichawi, kila agano na kila mkataba wa kichawi, leo hayo maagano nayabatilisha, hiyo mikataba naibatilisha, hizo sheria nazibatilisha kwa jina la Yesu. Kila aina ya maagano yale ya siri, yale ya siri yaliyosimama kwenye maisha yangu, kwenye mikono yangu, wakashikilia nyota yangu, wakashikilia nafsi yangu, wakashikilia moyo wangu, wakashikilia fahamu zangu, leo kwa jina la Yesu hayo maagano yabatilike, hiyo mikataba iniachie, hizo kamba zikakatike, hiyo minyororo ikayeyuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kitendo chochote cha giza kilichofanywa kwa ajili ya mikono yangu, hicho kitendo nakibatilisha, nakibatilisha, nakibatilisha. Aliyeshika mikono sasa, kuanzia sasa, aachie mikono yangu. Ewe mwanaume, ewe mwanamke uliyeshika mikono yangu kwa uchawi, kwa ushirikina, achia mikono yangu. Ewe mwanaume uliyeshika mikono yangu kwa maagano ya uchawi, kwa irizi, kwa irizi, kwa vibuyu, kwa ndumba, kwa madawa, achia, achia mikono yangu kwa jina la Yesu. Ewe uliyeshika mikono yangu kwa kafara, kwa sadaka, achia mikono yangu, mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshika hii mikono aachie, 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 aachie. Ewe mganga, achia mikono yangu. Uliyeshika mikono yangu kwa chakula, kwa kinywaji, achia mikono yangu. Aliyeshika mikono yangu kwa fedha, achia mikono yangu. Aliyeshika mikono yangu kwa fedha, achia mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii, leo hii naikunjua mikono yangu mbele zako Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Leo hii naikunjua mikono yangu mbele zako ewe Mungu uliye hai. Leo hii nakunjua mikono yangu mbele zako ewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu. Ewe uliyevunja mikono yangu, achia mikono yangu. Ewe Yesu, leo hii ninaomba kurejeshewa tena mikono yangu, nirejeshewe vile nilivyopoteza. Ninaahidi kwako nitawaeleza watu uzuri wako, ya kwamba ni wewe uliyenikomboa, ya kwamba ni wewe uliyenitendea, ya kwamba ni wewe uliyeniponya, ya kwamba ni wewe uliyerejesha fahari yangu, furaha yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu litie jina la Yesu, itia jina la Yesu, itia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, itia jina la Bwana, itia jina la Bwana, itia, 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 itia. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rako shekeria masia, rako raba shanda raba kasira. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea. Litia jina la Bwana, itia jina la Bwana, itia jina la Bwana. Kwa jina la Yesu, itia jina la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninataka maisha ya watu hawa rudishwe tena kwa jina la Yesu. Nataka vifungo na nira zikatike tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwatendee tena kwa ukarimu, uwatendee tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwatendee tena kwa jina la Yesu. Ile minyororo ambayo imeshika maisha yao, ile minyororo sugu iliyoshika maisha yao, ile minyororo ikakatike tena kwa jina la Yesu Kristo. Maagano na mikataba Kwa jina la Yesu, maagano na mikataba yote ya giza, maagano na mikataba iliyoshikilia mikono, kwa jina la Yesu ikakatike, kwa mafuta nira ikaondoke, kwa mafuta nira ikakatike, kwa jina la Yesu Kristo. Sheria zote za kichawi kwa Yesu, watu wako warudishiwe tena maisha. Aliyepoteza kazi, aliyepoteza biashara, aliyopoteza heshima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, waliporudi kwako, ule utaji uliondolewa, ule utaji wa giza ukaribike kabisa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Rama shanda raba koria sika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mafuta nira zikaribike kwa jina la Yesu Kristo. Nira za uganga zikaribike kwa jina la Yesu. Mikono iliyokatwa irejeshwe tena, mikono iliyokatwa irejeshwe tena, irejeshwe tena, irejeshwe tena kwa jina la Yesu. Mikono kwa jina la Yesu irejeshwe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu irejeshwe tena kwa jina la Yesu. Mikono yao irejeshwe tena, mikono yao irejeshwe tena, vile vilivyonyang'anywa alivyoibiwa kwenye mikono, kwa jina la Yesu Kristo vikarudi tena, vikarudi tena. Mafuta yakaondoa minyororo ya uchawi, mafuta yakakate, ikawa ni ishara ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, sawa sawa na Isaya Bwana ile sura ya 10 mstari wa 27, wamesema nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira mbalimbali zilizoshika maisha yake zikaribike kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mlango tena kwa jina la Yesu. Nafungua mlango wa fursa tena kwa jina la Yesu, kwa ajili ya wafanya biashara, kwa ajili ya wafanya kazi. Mafuta ya Bwana yakawa ni moto kwa jina la Yesu. Aliyeshika mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa aliyeshika mikono yake ni jini maaba, kwa jina la Yesu, awe ni mwanaume ama mwanamke, kwa jina la Yesu, awe ni nyoka uchatu, kwa jina la Yesu. I release fire for the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila kitu kikaachiwe, kila kitu kikaachiwe. Achiwe kazi yake, kazi yake ikaachiliwe tena. Walioshika kazi yake, walioshika biashara zake, walioshika waachie tena. Rakoshekeria masia, rakosheketaramandorobosaka lori akashandarabakasira. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikataramandorobosheke, rikataria masia, roko raba shakataya, rako shekeria mandarabosi, rikataraba kokoria saka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikoria mashanda rabakoria masia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila agano lolote la kuzimu na mauti, kila agano lolote la kuzimu na mauti, kila agano lolote la kuzimu na mauti, maagano ya majoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maagano ya majoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, maagano ya majoka yakapate kuachia mikono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wamesema ya kwamba furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, naachilia uweza kwenye hiyo mafuta, uweza kwenye mafuta, uweza kwenye mafuta, uweza kwenye mafuta, uweza kwenye mafuta, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, zile roho saba za Mungu aliye hai zinazokata minyororo, zinazovunja maagano na mikataba, jeketeria mandorobosaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Ushike na sadaka yako, haribu sadaka yote iliyoshika mikono yako, haribu sadaka yote iliyoshika mikono yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Sadaka yoyote iliyoshika mikono yako, shika sadaka, uharibu sadaka yoyote iliyoshika mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shika sadaka, haribu sadaka.
Zote ambazo zimeshika mikono yako katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba patakuwa pana mistari mitatu katika jina la Yesu. Mstari wa kwanza utakuwa hapa. Nitaomba wanawake watangulie, wanaume tuendelee kuomba, tutakuwa wa mwisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo. Mstari mwingine wa wanawake tena uwe hapa kwa jina la Yesu. Naomba kwa hiyo kaeni kwenye mstari, kaeni kwenye mstari hapa, kaeni kwenye mstari, ila endelea kuomba kwa jina la Yesu. Na kama huna haraka sana utaendelea kuomba. Ukishapaka mafuta, paka kwenye mikono yako, yani chovya tu vidole viwili kwenye mafuta, alafu utaendelea kupaka kwenye mikono yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, weka sadaka hapo, sadaka weka tu hata juu ya madhabahu hapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, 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 endelea kuomba. Hichi ni kitu cha kiroho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unapaka mkono wako, ukishachovya kidogo, usichote mafuta, chovya tu mkono wako, alafu unapaka kwenye mikono yako yote miwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika jina la Yesu kwenye madhabahu zote za giza walizotoa sadaka kukamata mikono ya watu, waliotoa sadaka kukamata hatima za watu, kuharibu biashara zao, kuharibu maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, malango ya kuzimu yaliyoachiliwa kupigana na kanisa, kupigana na afya za watu, kupigana na mikono ya watu, kwa jina la Yesu, hayo malango yameshapata taarifa katika ulimwengu wa roho. Hayo malango yameanza kutetemeshwa, hayo malango yameanza kutetemeshwa. Naamuru malaika wa Bwana katika jina la Yesu kutoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, naamuru malaika wa Bwana la Yesu.